MCL Digital. Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital. Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Karibu ni kufahamishe taarifa zote ambazo zinapatikana katika kurasa za magazeti yetu kutoka gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, lakini pia taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, Magufuli atia mkono faini vigogo Chadema, amlipia Msigwa kumtoa gerezani, chama nacho chamlipia, Mdee Bulaya pamoja na Matiko toka jela, Mbowe Heche bado, imeandikwa hivyo. Lakini DPP kula sahani moja na Lema, yeye amjibu. Kuna taarifa za uchumi, ATCL yaelezea corona inavyotibua biashara, habari inapatikana ukurasa wa 3 hii. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na dharura ya afya kwa umma, na haya ni masuala ya corona vile ambavyo yanaendelea kusambaa katika ulimwengu huu. Leo Ijumaa, na kila Ijumaa huwa kuna mawaidha katika gazeti Mwananchi. Sasa mawaidha ya Ijumaa ya leo ni utoaji wa zaka na sadaka, ni amali yenye faida nyingi. Mawaidha haya yanapatikana ukurasa wa 9 gazeti Mwananchi. Kuelekea uchaguzi mkuu 2020, mawaziri wadogo wabwagwa uchaguzi mkuu mwaka 1965. Tunakukumbusha chaguzi zilizopita za miaka kadhaa. Habari inapatikana ukurasa wa 8 pia upande wa gazeti Mwananchi. Nikiligeuza ukurasa wa mwisho kabisa, habari za michezo na burudani. Eymael itaja Simba kipigo KMC, imeandikwa hivyo. Lakini JKT polisi kazi bado, michuano RBA, Corona ya zua jambo Real Madrid, imeandikwa hivyo. Upande wa gazeti Thecitizen linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa ni kuhusiana na channel mpya kwa wawekezaji hapa Tanzania, imeandikwa hivyo. Lakini pia sintofahamu kuhusiana na faini ya Msigwa, ile milioni 40 ambayo Rais Magufuli ametoa, lakini pia chama nacho kinasema kimetoa, chama chake cha Chadema. Lakini pia taarifa kuhusiana na namna ya kujikinga na virusi vipya vya corona inaendelea kuelezwa katika gazeti Thecitizen, namna gani unaweza ukapambana ama ukazuia kusambaa kwa virusi hivi vya corona. Niko na gazeti Mwanaspoti kubwa la michezo Tanzania lenye ofa ya shilingi 500 tu popote pale ulipo. Habari kubwa ukurasa wa kwanza, Mbelgiji ya chana mikataba ya mastaa Yanga, imeandikwa hivyo. Lakini Shabalala Kapombe waja na mbinu mpya Simba. Na taarifa mbaya ni kuhusiana na corona, nyota wa Juve na Real wanaswa, imeandikwa hivyo bwana. Yanga wajibu tushinde ili iweje kwa mfano, na hii ni baada ya kupata kipigo cha 1-0 dhidi ya KMC siku ya jana. So wao wamesema tushinde ili iweje kwa mfano. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti, hali tete, beki Juventus ya kutwa na corona, Ronaldo akimbilia kwao Ureno, imeandikwa hivyo pia. Sasa kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi leo, kubwa zaidi ni kuhusiana na mbunge wa Iringa mjini tiketi ya Chadema Mchungaji Peter Msigwa jana Alhamisi jioni ametoka katika gereza la Segerea baada ya kulipua faini ya shilingi milioni 40. Msigwa ametoka gerezani baada ya Chadema kusema kuwa ameshamlipia faini baada ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa kueleza kuwa Rais Magufuli ametoa shilingi milioni 38 ili ndugu wa mbunge huyo waliochangisha milioni 2 kuongezea na kumtoa jela. Hata hivyo, mkurugenzi wa itikadi, uhusiano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema wao kama chama wamelipa shilingi milioni 100 kwa watu watatu ambao ni Peter Msigwa, John Mnyika na Salum Mwalimu, na wamewalipia kupitia benki tawi la Azikiwe. Kuhusu mazingira ya mchungaji Msigwa kuondoka gerezani, Mrema amesema kilichoshangaza ni msafara wa magari ya serikali na katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole kuelekea gereza la Segerea kwa ajili ya kumchukua mbunge huyo wa Iringa mjini. Mrema amedai mchungaji Msigwa aliondoka na gari la wakili wa Chadema. Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning. Subscribe MCL Digital.